Baraza lililopo liendelee na kazi nzuri na kushirikiana na uongozi wa chuo ili kufanikisha chuo zaidi katika kuwajengea uwezo watumishi wa Mamlaka ya Mapato, lakini na wale watarajiwa, ili tufikie malengo yetu, kwanza ya kuongeza ulipaji kodi wa hiari Tanzania, lakini kuweza kukusanya mapato kwa kiwango cha tax to GDP kinachotambulika, lakini pia kuongeza idadi ya walipa kodi ambayo ni ndogo sana, na wanaoweza kufanya haya ni wahitimu wanaotoka katika chuo hiki. Niwashukuru sana wajumbe wa baraza la uongozi la chuo cha kodi ambao wamemaliza muda wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimaliza muda wao Juni mwaka 2024. Wamefanya kazi kubwa sana, na pengine hao wanaohitimu ni pamoja na usimamizi wao. Tunathamini sana mchango wao katika maendeleo ya chuo.
Wengi wanatamani viwango vya kodi vishuke, lakini wengi hawatoi alternatives ili kishuke kiwango cha kodi. Nini serikali ama jamii yetu ifanye ili kufidia yale mapungufu ambayo yanatokea baada ya kushusha viwango hivi? Lakini pia tafiti nyingi ama mapendekezo mengi ambayo yanapatikana kwenye maeneo yetu yanakosa ushahidi ama data ama evidence yatakayoweza kushawishi wale ambao wanatunga sera na sheria hizi ama wanaosikiliza kuweza kuwa moved na hoja ambayo inaletwa mezani. Sasa jamii yetu ambayo inauelewa kidogo, jamii ya wanataaluma hawa, kwa uzoefu wa kufanya kazi, lakini pia kwa uzoefu wa kufundisha na kusoma, hiyo ni advantage ama ni edge ya kuja na tafiti ambazo zitasaidia kuleta mapendekezo ambayo yataweza kuibua ama kutupeleka kule ambako malengo yetu tunayataka. Kwa ni wito wa Mheshimiwa Waziri kuona kwamba chuo hiki kinatumika vizuri zaidi kwenye kuleta tafiti zitakazotupeleka kwenye kufikia malengo ambayo nimeyataja hapo awali. Serikali inatambua na inathamini mchango ambao TRA inatoa katika kukiendeleza chuo hiki ambacho ni mhimili wa juhudi za serikali za kukuza mapato ya ndani. Serikali itakuwa nanyi bega kwa bega na tuko tayari kusaidia ili chuo kifanikishe majukumu na malengo yake.
Kwa kuwa wakufunzi na wafanyakazi wengine wa chuo tumetimiza wajibu wetu kwa kuwapatia mafunzo ya nadharia na vitendo. Na washukuru wote, walimu wote na wafanyakazi wote kuwezesha wanafunzi hawa kuhitimu. Mafunzo walioyapata hapa chuoni yatawawezesha kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa popote watakapokwenda, ili waweze kulitumikia taifa na kufanikiwa zaidi katika maisha yao. Wahitimu hawa wamejengewa umahiri katika utendaji wa kazi ili waweze kufanya kazi mahali popote kwa kuajiriwa au hata kwa kujiajiri.